Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimefanya mashambulizi ya zaidi ya silaha 40 na droni 21 katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita na kujeruhi raia wawili. Vyacheslav Gladkov, gavana wa eneo hilo, anaripoti kupitia Telegram. Anasema katika wilaya ya Graivoronsky, makazi ya Bezmeno na Dronovka yalishambuliwa kwa risasi katika duru moja makombora na ndege moja isiyo na rubani. Mwanaume mmoja alipigwa na mlipuko kutoka kwenye kifaa cha mlipuko katika makazi ya Dronovka ambayo ni marufuku kuingia. Jumla ya silaha 18 na ndege zisizo na rubani 4 ziliweza kurushwa katika wilaya ya Valuisky, Volkonovsky, Korochansky na Krasnoyarozinsky bila majeruhi au uharibifu ulioripotiwa. Ukraine pia ilifanya mashambulizi ya droni 7 katika wilaya ya Stratoskolsky na moja ya ndege zisizo na rubani zikiwasha moto kwenye tanki la bohari ya mafuta. Timu za zimamoto zilizima mara moja. Vile vile, jumla ya wakazi 14 wa makazi ya mstari wa mbele wa Urusi wameuawa na wengine 51 kujeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Ukraine katika wiki iliyopita. Balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema katika wiki moja iliyopita jeshi la Ukraine lilirusha zaidi ya mabomu 1400 kwenye makazi ya mstari wa mbele wa Urusi. Miroshnik alisema na kuongeza kuwa Ukraine ilitumia aina mpya za silaha zisizo na rubani ambazo sehemu zake zilitolewa kwa Kiev na Magharibi. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilirekodi visa vya ufyatuaji mkubwa wa risasi katika mwelekeo wa Belgorod, kutumwa kwa mabomu ya ardhini dhidi ya wafanyakazi na mashambulio makubwa kwenye vituo vya nishati ya kiraia. Vile vile, vikosi vya Ukraine vilivyoko Yelizavetovka na Ilyinka kusini mwa Kurakhovo vimenaswa, vyanzo vya kijeshi vya Urusi vimesema. Na nukuu, wanasema sasa adui ambaye yuko Yelizavetovka na Ilyinka amekamatwa kwenye pini. Makundi yake yamekatwa kutoka kwenye vikosi vikuu na maeneo ya silaha. Vikundi vidogo vya wanajeshi wa Ukraine vimekuwa vikijaribu kuondoka kwenye jamii, lakini barabara zote ziko chini ya mashambulizi ya Urusi. Vile vile, hali katika safu nzima ya mawasiliano bado ni ngumu kwa wanajeshi wa Ukraine, General Staff wa Ukraine anaripoti. Pia alikubali ukuu wa jeshi la Urusi katika vifaa na wanajeshi. Mnamo Novemba 2, kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi alisema wakati wa mkutano na ujumbe wa jeshi la Czech ukiongozwa na mkuu wa wafanyakazi Jenerali Karel Reka kwamba jeshi la Ukraine limekabiliwa na moja ya hatua kali zaidi za Urusi tangu Februari 2022. Mnamo Novemba 9, Syrskyi aliripoti hali ngumu kwenye laini nzima mawasiliano wakati wa kupiga simu na Christopher Cavoli, kamanda wa kamandi ya Amerika ya Europa na kamanda mkuu wa Muungano wa Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ikiwa mafanikio yatatokea karibu na Krasnoarmeysk, vikosi vya Urusi vitakuwa na nafasi nzuri ya kusonga mbele haraka kilomita 150 kufikia Dnipro, anasema mwana historia wa Austria na mtaalamu wa kijeshi Kanali Markus Reisner katika mahojiano na kituo cha NTV. Alisema kuwa zaidi ya Krasnoarmeysk kwa kweli karibu hakuna mistari ya ulinzi ya Kiukraine. Ikiwa Warusi wataweza kupenya, matukio baadaye yanaweza kutokea haraka sana. Wataweza kupiga hatua ya haraka kusonga mbele kilomita 150 hadi ukingo wa mto Dnipro. Mtaalamu huyo alibainisha kuwa vitengo vingi vya Kiukraine kwenye sehemu hii ya mstari wa mbele hawana wanajeshi kwa asilimia 50. Katika eneo la Krasnoarmeysk, jeshi la Urusi limekuwa likisukuma vikosi vya Ukraine kuelekea magharibi. Kanali Vital Kislev, mtaalamu wa kijeshi kutoka Donbas, anaamini kwamba kwenye eneo tambarare vikosi vya Ukraine havitaweza kushikilia msimamo wao kwa muda mrefu na italazimika kurudi nyuma katika siku za usoni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wapiganaji wa kitengo cha kusudi maalum la Arbat wamechukua udhibiti wa barabara ya usambazaji inayoelekea kwenye makazi ya Plekhovo katika mkoa wa Kursk, kamanda wa kitengo hicho anasema. Aliongeza kuwa mapigano katika makazi yenyewe yanafanyika kwa sasa. Kulingana na kamanda huyo, Plekhovo ni ya thamani kubwa ya kimkakati kwa jeshi la Ukraine na kuipoteza kutahatarisha vifaa vya sudi za wenyewe. Ndio maana adui anajaribu kushikilia suluhu hii kwa muda mrefu iwezekanavyo. Kulingana na yeye, kukamata tena Plekhovo ni ngumu kwa sababu mlango wa makazi umefunikwa na msitu mkubwa na mnene ambapo askari wa Ukraine wameweza kujikita. Anasema wao wanajeshi wa Ukraine bado wamesalia huko huko Plekhovo, lakini kutokana na juhudi zetu vifaa vyao vimekaribia kuharibiwa kabisa. Kwa siku 5 zilizopita hakujakuwa na vifaa vinavyoingia kwenye makazi. Hapo awali picha lori lilikuwa likileta vifaa, sasa masharti yote yanaletwa kwa miguu, lakini huwezi kubeba njia nyingi za kwenda Plekhovo. Zaidi ya hayo, watu wetu wanafuatilia vivuko ambapo wao wa Ukraine wanaweza kuvuka, alisema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.